Niko ndani ya Yesu naburudika.
Nimo ndani ya Yesu naburudika,
Naburudika, nimo ndani ya Yesu kweli. Baba yetu uliye juu mbinguni,
Data wacu uri mu ijuru,
tunakushukuru asubuhi ya leo
turagushima mu gitondo cya none
kwa sababu umetulinda, umetuchunga,
kuko waducunze,
umetuonyesha pambazuko ya siku ya leo.
utweretse tena ugundi munsi.
Huko siku moya tutaonaka pambazuko tena njema huko mbinguni.
Ariko ikindi gihe tuzareba,
Baba yangu, pewe sifa sana.
ushimwe kabisa Baba.
Nakushukuru kwa asubuhi ya leo kwa sababu kuna wengi ambao wamefariki, kuna wengi wenyewe wameenda katika gereza, kuna wengi wenyewe wamekuwa na ajali mingi
Turagushima ku gitondo cya none hariho benshi bagiye muri prison, hariho benshi babanye accident.
Baba, lakini sisi umetuchunga.
Data, ariko waturinze, izina ryawe rihabwe icyubahiro.
Jina lako lipewe sifa sana. Kufika hapa ni neema yako kubwa.
Kugera hano
Mungu upewe sifa sana.
uhabwe icyubahiro.
Tumekuja hapa Baba yangu, hakuna kitu kingine, ni kujitayarisha ile kuja kwako, ile ukute tuko tayari.
Tuje hano Baba, nta kindi kintu, ni ukwitegura usange turi maso.
Takasa roho zetu wakati tunataka sikia neno lako.
Ube natwe,
Ubariki kila moyo mwenye umefika hapa, uitakase Baba yangu, utayarishe kwa neno lako.
uhire buri muntu, weze tweze.
Baba yangu, ninakuomba
Data yacu, turagusaba
na mimi unishike mkono wakati nitafungua Biblia hii takatifu,
nanje umfate akaboko
Hallelujah.
ufunuo wa mbinguni ushuke kwangu, nisitafsiri maneno yangu,
Amen.
gusobanura ibyanjye, ariko
lakini iwe Roho wako ambaye atatafsiri.
ari Roho Mutagatifu.
Amen.
Kinywa changu kifunge, yako uifungue, unene na watoto wako.
Akanwa kanje gafunge, yawe uyifungure,
Amen.
Wabarikiwe Baba, na mimi nibarikiwe.
uhire, nanje mpire.
Asante kwa asubuhi ya leo.
Urakoze ku gitondo,
Bariki yeyote amejitoa kufika hapa.
uhire buri muntu waje witanga.
Asante Baba yangu kwa sababu hakuna mwenye hautakosaka kulipa.
Turagushime cyane Baba, ntawe uzabura guhemba.
Hallelujah.
Ubariki mwenyewe amekutolea maa kumi na sadaka.
Uhire wagutoreye icya kumi n'isadaka,
Baba yangu, na mwenyewe amekutolea roho yake kama sadaka.
nubwo wabaye umutima wawe Baba.
Naomba Baba yangu ulete ukimya katika ibada hii. Tunapoanza katika jina la Yesu Kristo, tunaomba nguvu za mbinguni zishuke mahali hapa.
Dutangiye mu izina rya Baba, turasaba imbaraga ziri mu ijuru,
Presence ya wamalaika ishuke hapa.
abamarayika bamanuke hano,
Unene nasi na kila mmoja wetu asikie uwepo wako.
uvuge natwe Baba, buri muntu wese ayumve.
Asante Baba yangu,
Urakoze Baba,
tunakutumainia kwamba utatubariki
twiteguye ko uraduhira,
na utakuwa pamoja nasi hadi mwisho.
uraba natwe.
Maandiko yenye tutasoma, Baba yangu, Roho Mtakatifu mwenyewe aliandikisha, tungali tuna insiste Baba, umulete atufasirie.
Ibyanditswe turavuga Baba, Roho Mutagatifu wabibyandika, turaca kwita Baba, umuzane abidufunurire.
Asante Baba, tunakushukuru, na wenyewe wataweza kusikia neno hili baada ya sisi, nao uwabariki.
Turagushimiye Baba, n'abarumva iri jambo.
Amen.
Asante Mungu wangu, asante Baba, tunakukaribisha katika ibada hii, na nguvu zote za shetani mjina la Yesu Kristo ziondoke, zende kuzimu kwenye zinangojea hukumu.
Turagushimiye Baba, turagushimye, turagukaribishije Baba. Imbaraga zose za shetani turazifunze, zisohoke, zigende ikuzimu aho zirindiwe urubanza.
Asante Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na shukuru, amen.
Amen. Mu izina rya Yesu Kristo turasabye, amen.
Tunawasalimu na kuwapokea mjina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Turabasuhukije mu izina rya Yesu Kristo.
Tunashukuru Mungu mwenyewe ametulinda.
Turashima Imana iturinze,
Ilitulinda juma yote
yaturinze icyumweru cyose
bila kuonana, lakini Mungu ni mwema, ametuonanisha tukiwa hai.
tutarebana, ariko Imana ngwema
Ametuonanisha tukiwa hai, jina lake lipewe sifa sana.
Iretse tubonana tena, Imana ihabwa icyubahiro.
Kwa hiyo mbele ya kuanza, samahani, napenda tusikie wimbo
Kw'ibyo dushaka twumve akaririmbo
ambao itatuhimiza katika itatuingiza katika anga ya kiroho ya neno ya leo.
karatujyana no mu kirere cy'umwuka.
Ingieni leo kazini mwa Bwana,
Yesu.
Amina, amina.
Amen.
Amen.
Ushindi ni wetu, Bwana alituwekea.
Amen.
Gutsinda ni ukwacu, Imana tubikiye.
Hii nyimbo imetuonesha kwamba tuingie wakati ungali mapema.
Yatweretse ko twinjire,
Tunakaribisha wapendwa mjina la Yesu Kristo.
turabakaribishije bene data mu izina rya Yesu Kristo.
Sijue wale wabinti walizuiliwa, siwaone, lakini tunawapokea mjina la Yesu Kristo.
Sinzi babadada, ariko turabakira mu izina rya Yesu Kristo.
Leo tutajifunza, ni sawa somo tutajifunza,
None turiga ni ngisomo ryo turiga
iko nguvu, lakini naomba Roho Mtakatifu akuja atufundishe leo.
iraremereye, ariko bisaba Roho Mutagatifu aze kutwigisha.
Siwezi, kwa sababu ni somo ngumu sana ambao inaonyesha hali yenye tuko ndani mwa wakati huu wapendwa.
Ni isomo riremerewe ryereka igihe turimo.
Hii nyimbo inasema
Indirimbo iravuga
ingieni leo,
mwinjire none,
uingie mu Yesu wakati Yesu wakati ungali.
winjire muri Yesu none igihe
Kwa sababu wakati unakuja, wakati itakosekana wapendwa.
Hari igihe kizaza, igihe kizabura,
Wakati nataka kuja nawaambia,
igihe kizoza
na hakuna wakati wa kuingia. Niko karibu sana.
nta kwinjira, iri hafi.
Nawaambia, haiko kuwadanganya kabisa.
Ndababwira ntabwo kubabesha mu izina rya Yesu Kristo.
Nawaambia mjina la Yesu. Wapendwa, jinsi hali iko inaendelea, uovu kunakuwa mwingi sana.
Bene data, ku buryo
Uovu huku nakuwa mwingi kadiri ya kuwa
ububi buri kuba bwinshi,
watu wamekuwa hata wanyama na wenyewe walikuwa Wakristo hawahangaike na maneno ya Mungu.
abantu bari nk'inyama ndo bakunda amajambo y'Imana,
Maneno ya Mungu hawaijali.
amajambo y'Imana ndo bagakunze.
Niliweza kusikia habari kwa sababu mimi nakuwaka na kitu ya kusikia habari za dunia inafika wapi.
Numvishe ama information,
Mimi nakuwaka na kujua kama kanisa kwa leo iko wakati gani.
nkunda kumenya aho ikanisa none igeze.
Kwa sababu tunapoona madini inavyoendelea ubaya,
Iyo turya amadini aho gageze n'ibibi,
na inatuonyesha jinsi kanisa inaenda, na inatuonyesha jinsi Yesu iko karibu.
iratwereka aho kanisa igenda, itorero rikatwereka ko Imana ikuze.
Mungu atusaidie sana.
Imana ifashe.
Niliweza kusikia katika Rwanda watu wa CEPAC wa kanisa la CEPAC, niliwaona kwa video wako wanapepea bendera ya wa homosexuality.
Nayo ndi kumva muri Rwanda abantu bari ba CEPAC, nari ndi kubareba kuri televiziyo bari
Wako walishaingiza ile aseme walishaikubali nao juu ya pesa walishajiujisha. Juu kanisa la Kipentekoste ni kanisa ambao lilikuwa labda linaji kuwa saa yenye iko na kweli, lakini kwa leo kwa sababu hakuna uzima katika madini, wapendwa, madini imeisha anguka na imeingiza dunia, imeingia ndani.
byinjije isi yinjiyemo.
Unaweza kutulizana, wala labda watasikiza tu, hakuna shida. Utulizane. Mungu akubariki sana. Unajitahidi sana, Mungu akubariki sana. Tutakaza Mungu atawafasiria. Najua kama mfasirishi, interpreter mzuri ni Roho Mtakatifu
Amen.
akiwa ndani yako. Wakati wa Pentecost hakukuwa interpret. Roho Mtakatifu alikuja akafasiria, watu wakasikia lugha yenye haikukuwa ya kwao, yenye wenye hawakukuwa wa kwao, wenyewe walikuwa wanasumulia swate Kiingereza anakisikia, mwenye alikuwa hazuia Kiswahili anasikia, kwa sababu Roho Mtakatifu alishuka akafasiria.
Amen.
Roho Mtakatifu akikufikia atakufasiria,
Amen.
atakusaidia, kwa sababu njoo mfasiri raji mzuri. Na mimi namuhitaji kusema nifasirie, kwa sababu mnakumbuka ile wakati wa Nebukadneza huko Babiloni, maandiko ilionekana kuukuta, wafumu wakashindwa kuyaelewa, kwa maana ilikuwa ya Mungu wa mbinguni, na maneno ya mbinguni inafasiriwa na mtu wa mbinguni.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm.
Bwana pewe sifa sana.
Amen.
Sasa wakatafuta wamajisie balozi ili waweze kutafsiri ile maandishi, wakamkosa. Wakasema kuna mtu mmoja alifasiriaka kwa wakati ya baba yako ewe Nebukadneza, mwenye iko na roho za Mungu. Wao hawajue kama kuko roho moya wa Mungu, wao wakaziita ni roho za Mungu. Eti ula najuaka njo ule wa mbinguni anakuyaka katika roho yako anakufasiria.
Ndiyo.
Na njoo mwenyewe mimi naweza kukuombea asubuhi ya leo akufasirie.
Amen.
Mimi siwezi kukufasiria kwa sababu Roho Mtakatifu, Biblia inasema Roho akifika akikuja atawafasiria maneno. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Pasipo Roho Mtakatifu, wapendwa, wamoya njoo wenyewe utaona wamoya banaenda kumadini, wanaenda fasi gani? Kwa sababu hana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akikuongoza atasema, kwa sababu urefu naongozwa na urefu mwingine itakuongoza kuneno. Lakini kama una Roho Mtakatifu itakuongoza kufaida. Ndio maana vyenye niliona na vyenye viko vinafanyika Rome kwa wakati huu, na wajulisha kwamba Roma iko inatengeneza Biblia mpya. Ile Biblia mpya inataka tumika mwa hii siku. Ndio maneno tutaongea kwa leo. Mwenye hana alama ya Roho Mtakatifu, unataka kupata yenye wanaita alama ya munyama, ndio yenye tutaongea leo. Kama hauna Roho Mtakatifu uko na alama ya mnyama. Na Roho Mtakatifu mara na mara anatafutaka tu ya kumulisha ni neno. Na wakati wa kumtafuta ni leo, haiko kesho.
Amen. Ndiyo.
Utaenda kumtafuta kesho, utakuwa sawa wale wale watano wapumbavu wenyewe walienda tafuta mafuta kusema waende kumulaki Bwana, ilikuwa very late.
Ndiyo.
Wakaanza sema mtupatie kwa mafuta yenu. Mungu atusaidie sana. Eti hatuna yenye tuko nayo, Roho Mtakatifu mwenye uko nayo. Kama uko na Roho Mtakatifu ni wako we peke yako, mchangie na mtoto.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Wamama, mchunge watoto vizuri, kwa maana Roho wa Mungu anatembeaka hapa mkanisa,
Ndiyo.
na ninawaambia kwamba kama uko na simu uko unaitia mu mode avion, kwa sababu Roho wa Mungu anatembeaka humu. Nawaambia na wahakikishia sana,
Amen.
wakati anakutana kuko desordre, Roho wa Mungu ni iko very sensible.
Mm.
Wakati anasikia kitu hakiendeke, anaondoka.
That's true. That's true.
Sijue kama ninakumbuka eti kulikuwa ndugu kama aliyekuwa katika maono, tulikuwa tunaviongelea mimi na mama. Ule mtu alikuwa katika maono akaona hapa kumimbari, ndio maana hapa kuko very very sensitive hapa.
Ndiyo. Amen.
Kama uko na Roho wa Mungu kule wa kule mbinguni, mimi nakwambia iko hapa ni hatari sana.
Ndiyo.
Hapa kuko Roho wa Mungu.
Amen.
Eti ule Roho wa Mungu iko anakuya vyenye ule mhubiri iko anakuya akamuoneshwa, iko anasema njo mwenye iko anamupulizia navyo, iko anamuona, iko anamuona, iko vyenye iko anasema, iko anasema vyenye ule malaika iko anamwambia.
Amen. Mm.
Sasa eti alikuwa anazunguruka muibada, wakati eti simililia pale Roho Mtakatifu ule mwenye alikuwa anamuona, wakati simililia akakumuona tena.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni kusema kitu kidogo tu kinaweza acha Roho Mtakatifu inatoka yenye haiko sawa sawa.
Amen.
Mm.
Roho Mtakatifu anapendaka utaratibu.
Amen.
Ndio maana wakati tunakuya mbele za Mungu tunakuya na woga.
Mm.
Ninakwambia kama wewe huyaviwaka ufanyake desordre mbele ya Mungu, ubipimake, utaonaka pigo yenye itakuwaka.
Ndiyo.
I'm telling you,
Mm.
Hapa wakati mimi nawaambiaka, wakati tumekatia mikononi mwa Mungu,
Mm.
Mungu anashukaka kwa sababu alisemaka wawili ama watatu wakikusanyika mjina langu nitakuwa pale.
Amen. Amen.
Sisi njo wenye hatuheshimiake rendezvous.
Mhm.
Me Mungu wa mbinguni anaheshimiaka neno lake.
Amen.
Hata kukwe mmoja mwenye anaheshimia anakuyaka. Mungu atatusaidia sana.
Amen.
Tutasoma, tutasimama tuheshimu Mungu.
Mm.
Tutasoma katika wa Ufunuo, Revelation, Ufunuo 14. Watoto, Biblia ziko, lakini mkuwe mnakuwa na juhudi ya kusoma. Mwikale mna nafasi zenu, hakuna shida, lakini mkuwe na bidii ya kusoma. Kuko wakati ambapo Biblia zinataka fungwa huko karibuni, na I'm telling you the truth.
Mm.
Biblia ziko hizi zenye ziko zenye zinaandikiwa. Mimi nilisikia habari ya kwamba hizi Biblia zenye ziko na maandishi, kutakuwa Biblia yenye haina maandishi, yenye inasema oh, Adamu na Eva hivi na hivi, eti zote bataitosha, bataleta Biblia mpya. Mwenyewe utakuwa na Biblia mpya inataka kuwa ile wakati wenyewe walianzaka tesa kanisa. I'm telling you. Ufunuo 14 tutasoma mstari wa 9 hadi 12 mu jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo munyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, na yeye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto wa kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana kondoo, na moshi wa maumivu ya hupanda juu ya hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake. Na kila apokeaye chapa yake, chapa na jina lake, hapo ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Bwana alibariki neno lake mjina la Yesu Kristo. Muweze kuketi. Leo tutazungumzia neno lisemalo chapa ya mnyama ama alama ya mnyama. Hii somo ni somo nguvu sana, nabii aliweza kuihubiri, ina mafundisho makubwa sana. Sasa kwa wakati huu ninapowaambia, nilikuwa nawaambia kwamba dunia inataka ingia wakati yenye iko nguvu sana, na mara sana watakatifu watoto wa Mungu wataingia katika ziki, lakini wateule haitapata ziki ya nguvu, kwa sababu itakuwa ya kusema iwachomoze, iwapatie nguvu. Ile ndio wakati wa Kristo watapata nguvu.
Amina.
Sasa kwa sasa huyu mnyama mwenye tuko naye, tuko nasema ni haiko mnyama, si mnyama yenye munaona ama mnyama yenye munaona kama ng'ombe siuwe. Hapana, kusema mnyama ni ufunuo, ni nguvu.
Mm.
Mnyama inamaanisha nguvu. Sasa hapa nasema kwamba anaonesha kama eti na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu. Hii ni wakati wa ziki Yenye itakamata wateule na itawasogeza mbele za Mungu kuomba, kuwapatia nguvu. Mwenye iko lejaleja, mwenye anadharau ibada, ili amupatie nguvu. Lakini haitakuya ile siku, itakuya kwa ule mwenye alikuwa na hazina yake reserve muroho yake, iko na roho wa Mungu. Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu kuna mupata leo. Leo njo shetani iko natia alama kwa watoto yake na Mungu iko natia alama kwa watoto yake.
Amen.
Ile mubiyue,
Ndio.
Mungu iko natia alama kwa watoto yake, banapenda neno,
Mm.
na shetani iko natia kwa watoto yake alama, banapenda vitu ya dunia.
Ndio.
Ile mubitie mumaindi yenu na mujiulize kila mara.
Mm.
Wakati haupende neno, unapenda vitu ya dunia, ujue ni alama gani uko nayo.
Ndio.
Mungu atatusaidia. Akasema hapa eti na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu yule mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa ya kipaji chake kipaji cha uso wake au katika mkono wake. Unaona, anasema mwenye atasujudu ule mnyama
Mm.
au sanamu yake. Wapendwa, ni ufunuo. Sanamu ya mnyama ni madhehebu yote, ni sanamu ya mnyama.
Mm.
Mnyama hatuwezi kuwa na shaka kwamba ni Eklesia Katolika, lakini haiyakuwa mnyama leo.
Amen. Mm.
Iko nabii wa uongo leo, iko anadanganya watu.
Mm.
Oh, mtu atasamehewa kwa kusoma katekisimu. Mtu atasamehewa akikufa tutamtia, mulete pesa, tutamuombea, atatoka muhadese tu aingie mupurigatori. Haikuwake, habiko mu Biblia. Ni nabii wa uongo leo iko anafundisha watu mkuye ato ulishaka uko homosexuel, uko nani, kuya uko mtoto wa Mungu.
Mm.
Basi badanganye, hakuna mwenye ataingia kuzimu. Ile mafundisho ni unabii, iko nasema bitu ya unabii ya uongo.
Ndio.
Sasa atakuwa anataka kuwa mnyama. Leo haiko mnyama hapa.
Mm.
Sasa hii kitabu ya Ufunuo mara na mara inasemaka mifano, ni kitabu ya unabii.
Mm. Ndio.
Sasa hapa nasema kwamba eti mwenye atasujudu huyo mnyama, mwenyewe atasujudu ule mnyama ama chapa yake ama sanamu yake. Madini, jueni kwamba madini zote mama yao ni Roma.
Mm.
Ni mafundisho marefu, Mungu awasaidie kidogo yenye najua muielewe, na Roho Mtakatifu akuje awafundishe.
Amen.
Eti mwenye atapokea chapa atasujudu ule mnyama au kuipokea chapa kukipaji cha uso wake ama kumkono. Wapendwa, msizanie kama batakuyaka batapiga kashe mukichwa ama jinsi madini nasema. Haiko chapa yenye utaona, hapana. Ni mafundisho ya bongo yenye iko mkichwa yake na mkono kumkono, ni kusema iko tayari kwa kupigania dini yake.
Mm.
Ile wakati wapendwa, nawaambia ni siku zenye zinakuja, batakuwinda wewe mwenyewe. Haukupata Roho Mtakatifu, uliingiaka hapa balikuonaka. Hey, mjuene kwamba ule alikuwaka naye anasema kwamba tulishaka anguka, mumufuate.
Mm.
Kama kanisa, kama bibi harusi alishaenda, utateswa. Eti wamoja watauawa. Sasa hapa mbele bibi harusi akuwe bitu, kuko bitu yenye itafanyika.
Mm.
Roho Mtakatifu atajaza watoto wa Mungu, miujiza itafanyika kanisani,
Amen.
lakini itafanyika tu kwa watoto ya Mungu, na wenye habako watoto wa Mungu mara na mara bataona kama ni bwenda bazimu, ni upumbavu.
Yeah.
Sawa, leo unaona kwenda kanisani ni vitu ya I don't. Mimi nakwambia mutafute mafuta na kungali wakati, tafuta nuru na nuru ingali.
Amen. Mm.
Mimi nawaambia na mimi nikijiambia, tafuta mafuta na kungali mafuta. Mafuta ingali yenye iko ni wakati gani? Mafuta iko wapi? Iko hapa. Wakati tunakuya hapa, tunakuya shota mafuta.
Amen.
Kuko wakati mafuta itakosekana.
Mm.
I'm telling you, siko nawaogopesha. Wakati ninaona vitu mara na mara naogopa mie peke yangu.
Mm.
Wakati niko navisikia, niko naviona vyenye viko vinafanyika na vyenye viko vinasemeka, mara naogopa, nasema Mungu nisaidie, nijaze roho wako,
Amen. Amen.
Amen.
kwa sababu tutashitukaka batoto ya Mungu bameisha nyakuliwa.
Mm.
Tasema na mbona mie nimewakia, nilikuwa naingia no, haukuchunga mafuta.
Ndiyo.
Mungu haiko muzalimu, iko anasema leo na mwenye iko natia sikio ya kiroho kumaneno yake, njo mwenye parapandi tapiga taisikia,
Mm. Mm.
kwa sababu urefu taita mwingine.
Amen.
Yesu atakuya sawa, ni sawa asumaku. Mnajua asumaku?
Mm.
Asumaku ni chuma ambacho kinatafutaka vingine. Wakati ulipoteza chuma unatia hapa tu, chuma vinakuya biko machuma ziko zinaikutana, na Yesu atasimama tu angani. Watu walio wangu wote watanyakuliwa, watafurahi kumupokea, watasema Mungu atusaidie, atutakase.
Amen. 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 Amen.
Tafuta mafuta na ingali leo wapendwa.
Mm.
Kaa ungali na vitu kuroho yako, attention yako auiti yake kuneno. I'm telling you, do your best. This is the time. Hii ni njo wakati, kwa sababu huku mbele huyu mnyama anataka kutumika. Mark of beast will work soon, soon as possible.
Mm.
Inataka tumika. Kama mnasikia madini kunasema, watu wanasema oh, wa homosexual nao ni watu wa Mungu. Oh, hamujue ni nini.
Mm.
Papa iko anatenge, papa atatawala dunia mzima.
Mm.
Katolika, Eklesia Katolika madini zote zitakuwa chini ya uongozi wake,
Ndiyo.
kwa sababu njoo unabii utatimilika.
Mm.
Mungu ni Mungu wa unabii. Unabii, kama unajua kwamba nabii aliweza kutabiri mambo mengi sana,
Mm.
na mambo yenye itakuwa hapa Marekani ni makubwa sana.
Ndiyo.
Nabii aliweza kutabiri hayo. Wapendwa wa Mungu, utafute fasi ya kukimbilia na ungali mapema.
Ndiyo. Amen.
Fasi ya kukimbilia haiko Ulaya. Fasi ya kukimbilia haiko China, haiko Sweden, haiko siwe fasi gani, Russia, Marekani.
Basi ya kukimbilia ni kwa Yesu.
Amen.
Unapata Roho Mtakatifu na kutiako alama yake. Jinsi tuliongea, alama yake na kutia.
Amen.
Kama hauyaamini na kubatizwa, fanya haraka.
Mm. Amen.
Utatafutaka papa, hamwezi kwenda kunibatiza? It's very late. Mimi siwezi.
Ndiyo. Mm.
Sasa no, I don't. Mulango wa neema unafunguliwa siku ya wakati wa gharika.
Mm.
Mungu alifungua muda wa siku 7 wa neema ili watu waweze kuingia. Manyama walishaingia wao, watu wakazarau. Hivi yenyewe wanasemaka, walisemaka zamani bwana. Kibo mujikulie wana, kama uko na kapesa kako unajua kula wana ufurahi na kwende ujifurahishe na mwenyewe napenda. Usherati ndio maana bamingi haba hangaike. Wakati hukumu itapiga dunia ndio batashituka. Inawezekana vile vyenye wale Wakristo walisemaka ni vya kweli, ndio venye vilitokeaka wakati ya Nuhu.
Mm. Mm.
Mvula wakati walionaka hivi ni vitu gani sana, futa anaona havitoki, inaendelea. Wakati waliona mawingu inaanza, ya wakakumbuka inawezekana ile message yenye Nuhu aliipreshaka ni ya kweli, tumkimbilie kwa tumuulize atusaidie kwanza. Balikimbilia, kulikuwa mlango yenye ilifunguliwa, hawakuingia ndani, wakakutana mlango Mungu yeye peke akafunga
Kabisa. Mm.
na akabeba fungulo.
Mm.
Wakamwambia Nuhu, iye message tunaikubali, tunaamini leo. Very late, usiamini yake na umechelewa.
Amen.
Wapendwa, wakati unafika ibadani uku unakuwa macho,
Mm.
kutakuwaka wakati yenye ile wakati Biblia inatuambia eti hata zile funza vile vidudu ya mwili yao eti habioze, habiweze kulungula, habioze. Bale benye habakumwamini Mungu, benye banateswa mchana na usiku.
Mm.
Usipopata alama ya munyama, uko na kama uko na hauna alama ya Mungu, uko na alama ya munyama.
Mm.
Na ukikuwa na alama ya munyama, Biblia inasema ule kuko hasira ya Mungu yenye inatengenezwa juu yako.
Mm.
Juu kuko hasira yenye Mungu anatayarishia dunia kwa sababu hawakumwamini na kugeuza maumbile yake.
Mm.
Bali muzarau hata wakageuza maumbile yake. Yenye Mungu aliumba, anaumba mwanaume, aba wanamgeuza mwanamke.
Mm.
Kuzarau Mungu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mungu atupe chapa yake, kwa maana ile chapa ya Mungu ndio yenyewe Mungu ataonaka tu, hataonaka vingine, hataonaka makanisa, hataonaka nini. Nilikuwa mtu pastor, nilikuwa wa kanisa kubwa, nilikuwa nini, nilikuwa sijue eveke, nilikuwa nasema no, ile siku hapana. Nitaona tu mwenye iko na alama.
Amen.
Hapa tuko tunazungumzia alama ya mnyama. Na hapa eti nimesema kwamba mwenye atapokea chapa yake atasujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa yake kipaji cha uso wake au katika mikono yake, na yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu. Unasikia ile ghadhabu ya Mungu papa? Jinsi zambi ziko zinaendelea, ziko zinaleta hasira Mungu iko, hasira ya Mungu iko inaendelea.
Amen.
Mm.
Mnajua kwamba watu walishitaki Sodoma na Gomora.
Na watu wako wanashidaki hii dunia, hata wapagani mambo yenyewe wako iko inafanyika. Unasikia presidenti wa Uganda, wasijue kule Tanzania, sio ufasi gani, panasema hawapendi wale wa homosexuality. Hawako wa Kristo, lakini wanavikatala.
Mm.
Mungu ni je?
Mhm.
Watusaidie sana.
Amen.
Hata makanisa wanaona juu ya umaskini wanaitika nao ni watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu. Jo, sasa hasira ya Mungu iko na kuwa mara pili, kinaongezeka. Sasa wa malaika wakati walivisite Sodomo na Gomora, Biblia inasema njo itakuwa nayo kuja kwa mwana wa Adamu, itakuwa ile sura.
Ndiyo.
Sasa ile sura imepita kipimo. Ule kule kwao hao walikuwa nafanya ushoga ile ya waume kwa waume, wanawake kwa waume, lakini hapa imepita hayo na kuabudu shetani, kwa sababu hapa Marekani wana uhuru ya kuabudu.
Ndiyo. Mm.
Unaweza abudu jinsi unavyopenda,
Ndiyo.
unaweza abudu shetani jinsi unapenda. Hapa Marekani una uhuru, lakini ile uhuru kesho inataka badilika.
Ndiyo.
Mnyama anataka impose mambo yake, mwenye hana chapa ya Mungu. Watu maliza hapa, ni mambo marefu. Ilivyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake atateswa kwa moto wa kiberiti mbele ya malaika na watakatifu na mbele za mwana kondoo. Na moshi wa maumivu ya hupanda huu hata milele na milele, wala hawana raha. Munasikia wapendwa, mchana wala usiku, tafuta njia. Wengine watakuwa na raha, wewe hautakuwa na raha. Na ulifundishwa, ulifikaka mkanisa, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeake chapa na jina lake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Amen.
Wapendwa, hii mafundisho ni marefu sana, mimi nafupisha tu, lakini iko marefu sana kwa sababu nabii anatufundisha chapa ya mnyama wakati ilianzaka, Biblia ilianzaka namna gani? Hizi ilianza kwa wakati ya wale wa mitume walipokuwa, kanisa ilipoanza, walipoua wa mitume wakapiganisha, kukakuwa mfalme mwenyewe alikuwa anaitwa Constantine, akapiganisha, akaenda kuvita. Wakati alitoka kuvita, akakuya kujiunga na kanisa. Nabii ametuelezea, akakuya kujiunga na kanisa, akaamurisha vitu hivi vya kubatiza katika uso. Na zamani ubatizo ilikuwa mjina la Yesu Kristo, wakaizika, ikakamata jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu katika kichwa, lakini katika jina la Yesu ikazikwa katika, kwa kuzisha mtu katika maji. Mungu atusaidie sana. Na ile wakati waliua wateule, na saa hii ninapowaambia munyama iko natumika munjia ya nabii wa uongo, ginzi nilivyowaambia.
Mm.
Sasa hapa ngoja kuelewa ule munyama, ngoja tumsome katika Ufunuo 13.
Tutaanza mstari wa kwanza tusikie. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akamupa nguvu zake na kiti chake cha enzi, ule uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kama kwamba vimetiwa jeraha na la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstajabia mnyama yule, wakamsujudu yule joka. Wakati ule ninasema yule joka katika Biblia, joka na yule mnyama ni sawa sawa, wapendwa. Ni vitu, ni matamshi ya unabii.
Mm.
Joka kwa sababu alimupa huyo mnyama uwezo wake, nao wamsujuduo yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Ile maneno ya makufuru ni kugeuza maneno ya Mungu, wapendwa.
Amen.
Akapewa uwezo wa kufanya kazi ya miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu. Kumtukana Mungu ni hivi vyenye viko vinafanyika. Biblia inasema kumtukana Roho Mtakatifu, kutukana vyenye Mungu alisemaka ni kweli, eti ni bongo, ile njo kumtukana Mungu.
Amen.
Na kulitukana jina lake na maskani yake au makao ya mbinguni na wakao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na kila lugha. Hii njo wakati ya mateso ya ziki, bale benye balibakia batateswa, batauawa.
Mm.
Na wakati Wakristo wako wanateswa, na Israeli nayo wako wanaiwinda.
Mm.
Juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa na watu wote wakao juu ya nchi wamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa na tangu kuwekwa misingi ya dunia. Eti mwenye hakuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo njo mwenye atasujudia ule munyama. Ajibu, wende uangalie kama unaweza lala. Ajibu, ajibu, unaweza enda lala upumzike, najua unachoka. So Biblia inasema eti mwenye hakuandikwa mkitabu cha uzima cha mwana kondoo atausujudia ule munyama. Kama hauna alama ya Mungu, uko na alama ya munyama.
Amen. Amen.
Na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio asikie. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Hapa njo kwenye watakatifu wanapata kupata kuvumilia. Mwenye jina lake halikuandikwa atasujudia ule mnyama. Kuko wenye batabakia hapa kudunia, kanisa imeenda. Wenye habakukuwa na mafuta takuuliza, je, ule Mungu mwenyewe mlikuwa mnaamini, mbona wengine walienda, ulibakia namna gani? Sina wewe ulikuwa unasema kama ubatizo ni mjina la Yesu Kristo. Batakutesa, utaonaka ile siku. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu, mwingine akipanda juu kutoka katika nchi. Hapa wapendwa, tutabionaka kwa urefu mnyama mwenye anatoka juu ndani ya maji na mwenye kutoka nchi kavu.
Mm.
Mwenye kutoka mumaji, maji ni unabii, ni unabii nasema, nabii anasema maji makuu ni batu.
Ndiyo.
Kulikuwa mnyama mwenye alikuwa anatoka ndani ya watu ya Amerika,
Ndiyo.
wa Protestanti,
Mm.
mwenye alitoka na mnyama mwenye kutoka nchi kavu. Unabii njo mwenye ituonyesha havyo, hatuvijue kwa sababu kuko kwenye nilivisomaka, kwenye niliendaga museminari.
Ndiyo.
Hapana, unabii njo yenye nabituonesha.
Amen.
Tabionaka kwa urefu wapendwa, kusema tugomboe wakati wetu.
Mm.
Naye atumia uwezo wote, atumia uwezo wote. No, turudie kwa mstari wa 12 wa 13. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo. Ule sasa iko na pembe ya Ukristo na upagani, iko sawa mwana kondoo, anajionesha kama Mkristo. Me utaona vya bapagani biko ndani, vya Bakristo biko ndani.
Mm.
Njo venye uko nasikia unaabudu Mungu na vya shetani unaviitika. Alikuwa na pembe mbili
Mm.
akipanda mbili, mfano wa mwana kondoo, akinena kama joka, lakini wakati ananena sawa joka. Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule. Kanisa madini inatumia uwezo wa kanisa Katolika.
Mm.
Yule mnyama wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia yote na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona.
Mm.
Madini tasukuma wale waamini wao wamwabudu yule mnyama.
Mm.
Eti mnyama ule ni kanisa Katolika, eti lilipataka jeraha, tena lile jeraha likapona.
Mhm.
Ile jeraha ilipatikana wakati gani? Wale wa reformateur, wale watu wenye walileta ujumbe, walisimamisha wale waundaji kina wa Luther.
Mm.
Luther alikuwa Mkatolika, Bakalve sijue na wengine na Bawesleye.
Mhm.
Wakati waliona Katolika imeleta masanamu wakaondoka.
Ndiyo.
Luther aliandika vitu 98 vya makosa ya Katolika. Alikuwa Mkatolike, akaondoka akasema Katoliki imeanguka, katoka ndani.
Mm.
Eti ile wakati sasa Katolika ile wakati ikakuwa na majeraha juu ya wale batu wenye Balionesha kama Katoliki imeanguka.
Mm.
Sasa hii munyama banasema itaipatia nguvu wakati ile jeraha yake ilikuwa imepona, ilikuwa imejeruhika. Mnajua kama wakati wa neema umepangwa kwa vizazi saba vya kanisa.
Mm.
Tuko kukizazi ya mwisho, hakuna kingine kizazi.
Amen.
Na mwa ile vizazi njoo jeraha ya ule mnyama ilipatikana, bakaonesha makosa yake, akapata jeraha na mauti. Lakini hii wakati njoo utasikia eti huyu mnyama mwingine akampatia nguvu huyu mwana kondoo alikuwa sawa akinena. Tuparudie tena, akasema, anasema hivi: kisha nikaona mnyama mwingine akipanda kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka, naye atumia uwezo wote. Madini inatumia uwezo wote,
Mm.
uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza, dini Katolika,
Mm.
mbele yake, naye aifanya dunia wote wakaao ndani yake wamsujudie yule mnyama wa kwanza ambao jeraha la mauti lilipona.
Mm.
Naye aifanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni.
Mm.
Ile wakati papa tashusha mueti, unasemaka Mungu alisana ni wa miujiza, ndio anafanya miujiza, inatoka moto inatoka mbinguni na inalunguza vitu, mnashangaa ni mtu nani mwenye iko sawa yeye? Watu watamsujudia, hakuna aliye kama wewe. Na hii mavita yenye mko mnaona wapendwa, itaisha, inataka isha. Yeye ataimaliza, atasema nyie wote mko pamoja. Vyenye haviwezekane vitawezekana juu ya unabii utimie.
Mm.
Ndiyo.
Kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu, naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kufanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha na upanga yake na upanga, naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasio isujudia sanamu ya mnyama wauawe.
Mhm.
Unasikia?
Ndiyo.
Mwenye hatakuwa na alama ya Mungu ile siku atauawa.
Mm. Amen.
Mm.
Biblia inatuambia eti njo wakati itakuwa hata ruhusu wa kuuzisha ama kuuza, kuchuruza ama kufanya kazi biashara yoyote pasipokuwa na ile alama. Tuendelee.
Mm.
Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa masikini, na walio huru watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa ile ya ani jina la mnyama yule na yule mnyama hesabu ya jina lake.
Mm.
Aliye na akili na aihesabu ni ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya binadamu
Amen. Amen.
na hesabu yake ni 666.
Mm.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
666 alama ile Biblia inatuambia kwamba haitapigwa seme ni kashe yenye batakuwa madini banafundishaka seme mujiazari itakuwa alama batapiga kashe bongo.
Mm.
Kuwa na ile mafundisho ya yenye haiwezi banduka ya mabaya
Mm.
na mkono, wakati uko na mkono na mkono wake, kama uko na chapa ya mkono, nguvu za kupiganishia dini yako.
Mm. Mm.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Mwenye iko na Roho Mtakatifu njo mwenye papa atabishinda.
Mm.
Amen.
Pasipo Roho Mtakatifu utapata chapa. Na wakati huu njo wakati wa kutafuta nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Kama ungali na wakati, bamoya bako habayakuwa na msimamo.
Mhm.
Esi hapa ni neno, eski ni neno la kweli ama ni la bongo? Inaweza enda mwa madini, abo ni watu wa Mungu. Bongo huku naenda kule juu hauna msimamo, na ginzi huku na wayawaya, ile siku utakutwa huku ukiwayawaya, hauyakuwa na msimamo.
Mm. Mm.
Hii njo wakati mtoto wa Mungu anapaswa kusimama na kutia mizizi muneno la Mungu.
Amen.
Amen.
Wapendwa, nawaambia kwamba shetani iko anatumia njia mingi. Watoto ya Mungu iko anawaonesha kwa sababu ni umaskini umeisha kumba dunia, na shetani juu aliambiaka Yesu, hii dunia niliipewa, piga magoti. Imaginez-vous shetani Mungu mwenyewe alimuumbaka anamwambia nisujudie. Wewe mwanadamu, wewe mwenye uliumbiwa udongo, uko mara ngapi? Tafuta mapema nafasi ya kujificha.
Amen.
Mm. Amen.
Kuko muzali moya ya wanganga eti unatafutaka kuproteje jicho na hali ya toboka.
Mm.
Utafute kulinda jicho lako la kiroho na hali ya toboka. Jukuko vitu ya kulitobola.
Ndiyo.
Wakati inafika ile kitu ya kulitobola itakutana ulishaka tafuta protection ya ile jicho. Mimi nasema jicho, mi sema roho yako, nafsi yako.
Amen.
Amen.
Wengi watatafuta nafasi ya kukimbilia, watakosaka.
Mm.
Hii dunia itakuwa uchungu wakati bibi harusi anaondoka. Wakristo watateswa, munyama njo mwenye atatawala, atavala sura ya unyama. Munyama ni kusema ni nguvu zenye zitatumika.
Ndiyo.
Nguvu za unabii zenye iko nazo kwa leo ni za kudanganya.
Mm.
Anafundisha mambo ya uongo, anasema wanawake mnaweza hubiri, hakuna makosa. Mwanamke anaweza kuwa pastere, anaweza vaa suruali, hakuna, mnaweza ingia mkanisa, hakuna shida. Deja ile mistari yenye iko ndani mubibilia yenye nasema vile njogenzi bako banasema tutaiondoa, mkuwe huru.
Mm.
Wakati sasa ile Biblia yenye hausomake, hauyue kweli kwenye uko bongo kwenye iko, unazania ile siku njo utaiwaka bongo very late.
Mm. Mm. Mm.
Leo uko muzaifu, hata kusoma neno doku uko unayua lulenda nani, kuko mboga zenye zinaitwaka sijue Naziitaka namna gani?
Okra.
Eh?
Okra.
Na okra bo. Na kuko ingine yenye na siyo kwa ingine nderema, yes. Wakati inapitwa tu nani joto kidogo inaregea.
Mm.
Ndio unakuwa unaregea sawa nderema. Hii haiko wakati ya kuregea sawa nderema. Hii njo wakati ya kukua nguvu mkiroho.
Amen.
Kama hauombake, unuku naomba mara moya, omba mara pili.
Amen.
Omba ukiwa kazini, omba ukiwa njiani, omba ukiwa nyumbani, omba ukiwa fasi zote.
Amen. Amen. Amen.
Haujue kama Yesu atakukuta wapi.
Mm.
Saa zingine atakukuta huko kazini,
Mm.
na kuna tofauti pamoja huko pamoja na wale wapagani, mko sawa sawa, sijue siwe kama utaenda. Ndio maana Mungu atutakase.
Amen.
Biblia inasema nani, Paulo akiwaandikia watoto wa Mungu aseme Mungu wenu, Mungu wetu awatakase mioyo, awatakase atakase miili yenu, roho zenu, nafsi zenu zikutwe ile siku ikiwa tayari.
Amen. Amen. Amen.
Mwili yako ikuwe itakaswe, roho yako ikuwe itakaswe, na nafsi yako itakaswe.
Mm. Mm.
Roho yako ijiulize kila mara kwa maneno ya Mungu.
Mm.
Amen.
Amen.
Wapendwa, tuko na vyombo hapa vya kupigia, vya kushukuru Mungu wetu, lakini hakuna mwenye anaweza kuwa na bidii. Unajua kama kule mbinguni hatutakuwaka, hatutaenda kuhubiri kule, lakini kule Mungu anatuambia kule tutaimba shukrani, tutamshukuru.
Mm. Amen.
Zile nyimbo zenye eti korale itakuwa kule ni korale yenye hauyaonaka huku kudunia.
Mm.
Kuko makorale zinaimba, unasikia roho yako, watu wanakuya ku Yesu kwa kusikia ile nyimbo tu ikisema juu ya Yesu.
Mm.
Sasa kule bako na instrument yenye hazia macho haiyaonaka, wa malaika nyimbo zenye banatutungia papa hamuyaonaka ginzi bibi harusi iko natembea ameenda kulaki bwana wake, ginzi baimbaji banaimba.
Amen. Mm.
Mm.
Oh lala, unazania ile furaha inakuwa namna itakuwa namna gani?
Mm.
Hauijue kwa sababu Roho wa Mungu haya ingia ndani yako akupendeshe mbinguni.
Oh la la.
Kama Roho Mtakatifu anakuingia ndani yako atakupendesha mbinguni. Utaona wakati wanabisema, unasema Mungu kuja na mimi ninapenda ukushe unikutane,
Amen.
Mm.
lakini juu hauna Roho wa Mungu, alama chapa ya mnyama hapa itakuwa exige.
Amen. Mm.
Kama una chapa ya Mungu utakamata chapa ya mnyama.
Mm.
Na ile wakati wa moya, Biblia inasema wamoja watasalitiana.
Mm.
Amen. Amen.
Niliona kwa video yenyewe walifabrike ya kuonesha ile chapa ya mnyama. Baba anatoa musika yake seme sie ndio tumepata chapa, lakini musika yetu hayapata chapa. Yeye iko wapi? Bana muwinda. Eti wakati anafika nyumbani, papa, umenitoa kabisa, mi mwana wako umenitoa.
Mm.
Eti hakuna ingine chaguo, singeweza kuitika kufa. Sungeitika kufa sina na kesho utakufa.
Mhm.
Waliwawinda. Kulikuwa wasichana mwa nilipoona nikitazama, mmoja akasema alipoona kifo jinsi atauawa, akasema nipige, mimi nakataa. Unaitika kuishi? Ndio, nipige hiyo picha chapa. Kuitika tu aseme naitika, na mbinguni Directement kama ulikuwa kukitabu ya uzima, juu Biblia kuko mwenye bako mukitabu ya uzima, hapana kukitabu ya mwana kondoo.
Mm.
Juu benye bako mukitabu ya mwana, kitabu cha uzima cha mwana kondoo habataabudu.
Amen.
Njo benye bataambiwa eti hivi tunabitia uweze kuheshimu, njo sheria yenye nakuwa, watasema a mwenye hata biheshimu auawe, ndiyo niko tayari.
Mm.
Lakini hiyo wakati hawataweza kuwa mtoto wa Mungu, itakuwa kumshitula tu kusema kuwe tayari, njo ataita mbinguni, mbinguni itashuka, nguvu zitakuwa kanisani, batoto wa Mungu watajaa nguvu, na wakati zile nguvu zitakuwa na wagonjwa watapona mjina la Yesu Kristo. Utakuwa unafika tu kivuli, mgonjwa alishapona pale pale.
Amen.
Sasa wakati watatafuta kusema baanze kazi yao, watakutana kanisa imeisha ondoka, kufumba na kufumbua, kanisa imeenda.
Mm.
Sasa njo watarudilia kwa wale wenye bamebakia. Sasa batawawinda, watawaua. Mungu wetu tusaidie sana. Kama huna chapa ya Roho Mtakatifu, utakamata chapa ya mnyama, utaitika kwa hii mwili, utaitika sema usikufe pale pale. Na tena ukifika oh Mungu we, Mungu akuwe anatusaidia atufunulie kama hii mwili haina mafaa. Nilionaka video ingine, kulikuwa Wakristo wenyewe walikuwa wamejificha, wako wanajidai sema ni Wakristo. Mmoja akasema eti muko Wakristo kwa kweli? Aseme ndio kabisa. Sasa wakawatenga kuonekesha kama ni Wakristo. Walikuwa wamewawinda, wamefika mpori. Ule mwenye hana alama ya Roho Mtakatifu kufika kule, mwingine akasema mimi siwezi abudu mnyama na nitashikilia neno la Mungu mpaka mwisho, muniuwe mie, niko tayari. Akasimama seme niko tayari, muniuwe. Na wakati walitafuta kumuua wakashindwa. Ule mwenye balibeba kule, kufika kule, wapendwa, nawaambia kwamba mwingine akakataa akasema, kwa kweli mimi nilikuwa mimi nafika mkanisa ambao nilikuwa nafuata sijue vitu gani. Okay, bakamubeba. Unaitika? Mimi naitika, mimi nakaa na Yesu kabisa. Kufika kule kwenye alikimbilia balimuua. Ule mwenye aliresiste akasimama. Walipima hawakuweza. Nguvu za Mungu zilikuwa ndani yake, wakasema mufanye kenye mtafanya.
Mm.
Na kukifanya deja mumenisaidia kusema nikutane Bwana wetu.
Amen.
Wakashindwa mpaka liwaondokea kaenda iko mzima.
Mm.
Wapendwa, ni examen. Donc examen haikuwake nguvu. Examen inashindiwaka na mtu mwenye iko confident, mtu mwenye iko
Anajiaminia.
mwenye anajiaminia, anasema hii siwezi kuishindwa. Na kama unasema mimi naona mie hivi siwezi mie, hautawezaka, utashindwaka tu.
Mm.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tunaishi kwa wakati wenye nabii anasema tunaishi kwa wakati ya yenye Mungu iko nafanya ankete ya hukumu ya hii dunia. Sawa Sodoma na Gomora. Mungu alishatuma ankete iko inafanyika hapa kudunia.
Ndio.
Wakati ile ankete ya Mungu inataka kuwa realize, njo hukumu inataka piga dunia.
Mm.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tungesema maneno mingi, lakini sipende kuwakamata muda. Mungu akusaidie leo.
Amen.
Huku nasinzia hii wakati, ile wakati hautasinziaka batoto, mimi nabambia mwili yako kama haiko na proteine, utafute proteine na ingali mapema. Utafute ginzi unaweza jipatanisha na Yesu. Hii njo wakati ya kupatana na Yesu.
Amen.
Unamwambia Yesu, niko na madhaifu, unisaidie. Niko na udhaifu, niko na makosa, nilikukoseaka, unipatie nguvu. Najua kama unataka kuja, sipendi kusema niabudu yule mnyama, nikamate ile chapa ya ule mnyama. Napenda Roho wako aniongoze.
Amen.
Ile wakati wowote utamhitaji, atakuya karibu na wewe.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Mungu iko anapana alama, iko anapatia alama kwa watoto yake. Mwenye hana roho wa Mungu haiko wa Mungu. Wakati Yesu atakuya, atatafuta benye bako na roho wake tu.
Amen.
Nabii anatukumbusha, anasema katika wakati iliyopita wa Chinese walikuwa hapa Marekani. Eti wamoja alikuwa hawajue kusoma, kulikuwa mwenye hajue kusoma. Sasa alikuwa nafasi yenye wanatengenezea nguo, nafasi ya kunawishia manguo. Hakukuwa anajua kuandika, lakini alama ya kusema ajue kama ni nguo yako, alikuwa anapasula karatasi, anabakiana kipande, na wewe unabeba kipande, ile kipande unakileta unakiunganisha, anasema hii nakubali, hii ni yako. Na mwingine anasema juu hii ilienda hivi, ilienda hivi, hii ni ya swate ya fulani. Anasema we ileta, na we anakutana, hii ilikuwa inaenda hivi, haipatani, haiko yako. Anachagula ingine hii, oh, anaona hizi ndio nguo zako. Haijalishi unaona sura manguo ni yako. Na Mungu naye iko na kipande, iko na roho wake. Kama uko na kipande ya roho wa Mungu, Mungu atakuya atapata. Hii ni yangu ama njo mwenye iko na roho wa Mungu, njo mtoto wa Mungu, Biblia inasema.
Amen.
Lakini mwenye haiko na roho wa Mungu, naye haiko wa Mungu.
Amina.
Na roho wa Mungu anakuongozaka kubitu ya kweli. Nilikuwa nawaambia kwamba tuko na vyombo vya kuimba, lakini hakuna mwenyewe anashughulika na kuvitumia. Lakini musimu mumagemu, oh, yeah. Lakini hawezi kusema ujifunze synthesizer ya kusema tushukuru Mungu. Tunavikosa, tuko navyo. Mumasimu huko ndani, game siyue, Facebook siyue, WhatsApp siyue, lakini kusema ujifunze, upige tubarikiwe, inakushinda. Unazania uko na alama gani? Uko na alama gani? Na wewe ujiulize, uko na alama gani? Unakosa kutumikia Mungu kwa wakati huu. Unakosa hii wakati. Mungu anisaidie nipate hata iwezekane namna gani, Mungu anionesha, anifunulie jinsi mimi naweza kumtumikia.
Mm.
Juu hii mwili iko naoza, iko inapotea, iko na nani?
Amen.
Jinsi unasikia kuna gonjwa, kugonjwa ile kwanza inakuonesha kwamba hii ile kwanza ni sinye ya kukuonesha kwanza mwili yako muko kifo anytime.
Mm.
Kama unagonjwa mafua, unagonjwa kichwa, haujue wenyewe wanakufaka juu amegonjwa tu kichwa,
Ndiyo.
na wenye anakwala tu anaanguka chini na anakufa.
Mm.
Unazania maisha yako kama uipatie Yesu. Ukitoka mwai mwili, mimi navisemaka kila siku, utaendaga kwa nani? Kuko wenye habahangaike hata sasa niko nasema muroho yake ni I don't care. You will care one day, one day, one day. Siku moja njo utayuwaka, utasemaka, kwa sababu tajiri ile siku alikuwa anakula vinono vya kumfurahisha, alikuwa anafurahi na anasa, lakini wakati alishuka alisema ye very late, wakati aka kapumuzi kametoka.
Mm.
Tuko sawa maua, Biblia inasema tuko sawa maua ya bondeni, inachanuka asubuhi, inaonesha unaona ua iko mzuri, lakini magharibi unaona linanyauka. Njo ginzi mwanadamu iko, eti siku zake ni fupi, tena zenye kujaa tabu.
Ndiyo.
Mungu atusaidie. Hauyue kama uko mutabu, lakini kuko inchi yenye iko yenye haikuwa ndani tabu, njo yenye wateule wanataka enda,
Amen. Mm.
hawatasumbukaka tena.
Amen.
Na benye bako wanaamini hata leo anajipatia Yesu, anaondoka katika mwili huu, inaenda mwa ile inchi
Mm.
iko naenda kule kusale d'attente papa, ile njo salle d'attente kwenye wateule bako kule na nabii iko kule anatungojea.
Amen. Amen.
Wapendwa, mujitakase, mutafute fasi ya kukimbilia.
Ndiyo.
Watu watakimbiaka kutafuta neno la Mungu. Mara na mara tunavisemaka binakuwa sawa blague, muzaha. Me kutakuwaka wakati wenye batu batatafutaka neno batalikosa, na hii wakati bako banalikosa. Papa, fika hapa Marekani, neno la kweli hawezi ulipata.
Mm.
Utaenda ukanisa fulani unasema bako wanasema kweli, kuwa kwenye tulikuwa tunakusanyikia hapa pale tufike hapa kwa leo, balisha pastor wa pale alishajiita ni reverend wa hii message. Nikamuuliza, reverend pastor? Yes. Ah, okay. Alikuwa amenipatia ahadi ya kufika hapa kukusanyika. Nikamwambia aseme karibu sana, tutakusanyika pamoja. Tungekusanyika hapa pamoja. No. Lakini wakati labuda aliona kwa mambo yenye tunahubiri kwa online, labuda bilimuchoma, akachange decision. Nilipomwambia sasa hautafika, eti niko na programe mingi, sasa unaona sifike. Samahani, ufike kabisa utusikie. Ni wai ujumbe, ni wai ujumbe haiko unazania seme na wai ujumbe wa mingi balisha rudia nyuma.
Mm.
Hii message wameikamata sawa buchuruzi.
Ndiyo.
Kuwa mwaminifu kuneno haiko. Papa, usizani kama ni musherati mwenye atashitukaka, ama ule aba ba homosexuel wenye batashitukaka, Ama bale benye banaabudu shetani batashitukaka, ni bale benye balikuwa banajidai kama banafuata kweli, anashituka amebakia. Chunga mafuta yako katika taa yako, Bwana kukute uko tayari.
Amen.
Mungu awabariki sana,
Amen.
awapatie chapa ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Nimewambia kwamba hii ni somo kubwa sana, ndefu, inaonesha jinsi madini ilianza na kanisa ilianza na mwisho wa madini. Lakini bibi harusi yeye hana mwisho, kwa sababu ni kipande ya neno. Neno halina mwisho. Inakuonesha na bibi harusi ni gani na kanisa ni gani. Kanisa haiko kusema ni jumba fulani. Biblia inasema wawili ama watatu. Yesu akusema wenye watakuwa wako musinagogi fulani mubawapende. No. Mungu atusaidie kukua tunaelewa maana ya maandiko.
Amen.
Amen.
Ahimidiwe Mungu wetu leo, ahimidiwe Bwana wa mabwana, haleluya. Ahimidiwe hadi wetu leo, ahimidiwe Bwana wa mabwana, ahimidiwe alitukomboa, ahimidiwe Bwana wa mabwana, haleluya. Ahimidiwe Mungu wetu leo, ahimidiwe Bwana wa mabwana, ahimidiwe anatutakasa, ahimidiwe Bwana wa mabwana, haleluya. Ahimidiwe Mungu wetu leo, ahimidiwe Bwana wa mabwana, ahimidiwe atatuchukua, ahimidiwe Bwana wa mabwana, haleluya. Ahimidiwe Mungu wetu leo, ahimidiwe Bwana wa mabwana. Tunyenyekewa mbele, atatuongoza kwa ombi fupi kulingana na neno hii ambayo tumesikia, na mimi nitamaliza na ombi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunakushukuru Baba kwa mwema, asante kwa kuwa umetuzungumzia Baba.
Amen.
Tumekisikia huko nasema juu Seigneur haiko maneno yake ni yako. Na sisi tunasema amina.
Ndiyo. Amen.
Seigneur, tuwezeshe Baba kuishi na utuwezeshe Baba juu vraiment ichapa mnyama après makusanyiko vraiment itazigeuka na inageuka.
Mm. Mm.
Tunakulomba Baba tupatie kwa tayari, tupatie chapa ya Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Seigneur, juu tunajua après enlèvement yote vinachange na unatuambia tuko tayari juu hatujue siku ya masaa.
Mm. Ndiyo.
Ni kusema n'importe quel moment utazifika, ama kama haiko haufiki, kifo nayo iko pale.
Mm. Ndiyo.
Tuwezeshe kuwa tayari Baba, bariki kila ndugu na dada, tuko na mahitaji mingi, ni hitaji moya ni kukupendeza wewe, ndio unatuonesha.
Amen. Mm. Mm. Amen. Mm.
Bamingi banatoka Afrika wanakuja huku wanawaza huku njo usalama, na wewe tena umesema kwamba kote huko mwenyewe na kuogopa wewe ndio unamchunga.
Mm. Amen.
Seigneur, ni kusema kwamba kote vraiment hakuna kukimbilia, kote kote huko Mungu wa wote.
Mm.
Ndio tunakulomba Baba utupatie Seigneur kuishi tu mapenzi yako.
Amen. Amen.
Jinsi tulikuwa kule kwetu Afrika na njoo jinsi tuko hapa Baba.
Mm.
Ili ya mwili visitubebe mbali, ili tutaweze pata.
Ndiyo.
Oh Seigneur, tusaidie yote kuileta kuneno, tuishi juu ya neno lako.
Mm. Amen. Mm.
Bariki kila ndugu na dada, bariki mahali ubiri haiko facile Seigneur,
Amen. Amen.
Yake.
Amen.
Basi ibariki neno ndani yetu.
Ndiyo.
Tunatuonyesha kwamba munafsi muko imani na kutoamini.
Mm. Mm.
Seigneur, ufukuze ile kutoamini, ile imani mule ile nafsi.
Amen. Mm.
Njo hii neno ingie ndani kae ndani.
Amen.
Tunatuonyesha mtu atezi batiziwa nje muroho me kule ndani na kubatiziwe na nakosa enlèvement.
Mm. Mm. Mm.
Utupatie neno yetu tumesikia, uingize kule ndani kule munafsi.
Amen.
Juu ile nafsi njo itakukutanaka.
Amen.
Njo kwe mtu hii.
Mm. Mm.
Utusaidie tusikuwe tu wa nje. Me hii neno vraiment uingize kule munafsi.
Mm. Mm. Amen.
Tunakushukuru kwa yote.
Mm.
Ushinde nasi basi mu jina la Yesu Kristo. Wenye wagonjwa waponye, wenye wako na mashida wakumbuke mu jina la Yesu Kristo.
Amen. Ndiyo.
Amen.
Amen.
Baba yetu uliye juu mbinguni, tutakushukuru kwa wakati wote ambao tumemaliza mbele zako.
Mm. Mm.
Watoto yako wenye walijitahidi, walivumilia hii wakati wote, uwabariki Baba.
Mm. Amen.
Kenye mimi nabalombea hakuna kingine, ni chapa ya Roho Mtakatifu.
Mm. Amen.
Uwapatie nayo Baba, na mimi unipatie nayo ile siku wakati utakujaka ukutake Baba yangu, tuko na ile nguo nzuri ya kitani, Roho Mtakatifu akimiminika ndani yetu na ukitubeba kwetu, ukitupumzisha
Mhm. Amen. Mm. Amen. Mm. Mm. Mm.
mateso ya hii dunia. Baba
Amen.
mwenye amesikia hii neno, umusaidie Roho Mtakatifu amufundishe.
Mm. Mm. Amen.
Mimi sijue kufundisha, lakini ulisema mwalimu wa kweli atakapokuja atawafundisha kweli yote.
Mm. Mm. Amen.
Njo mwenye mimi nawaombea
Mm.
awafundishe Baba, na kwenye nilienda mbali ya neno lako unisamehe, na mimi unitengeneze, kwa sababu na mimi napenda ile siku nikuone Baba.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Bariki wenye walikusanyika, ukumbuke wenye hawakukua hapa, wakutane Baba, uwapatie nao ile chapa ya Roho Mtakatifu, kwa sababu tukiwa na ile chapa ya Roho Mtakatifu itatupendesha mbinguni.
Amen. Mm. Mm. Amen. Amen. Amen.
Mungu usaidie kila mmoja wetu.
Mm.
Tunataka tawanyika, lakini tutawanyike kwa mwili, kiroho tukue pamoja.
Mm. Mm.
Utubarikie Baba, wenye wako na magonjwa uyaponye mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Wenye wako na mahitaji uyajibie mjina la Yesu Kristo.
Amina. Amen. Amen.
Wenye wako na majaribu kaza wa kaza uwasaidie mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuko wenye wako na mizigo katika mioyo yao, Baba yangu, wakuendee we peke, msaada wa kweli, uwapumzishe Baba.
Mm. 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 Amen.
Utarudi pamoja na kila mmoja wetu.
Mm.
Roho Mtakatifu atusindikize, na ibada ya kesho tunaendelea kuitia mikono yako.
Amen. Ndiyo Baba.
Ubariki watumishi wako ulimwenguni mzima, ubariki taifa lako la Israeli, ubariki mtumishi wako Ewald Frank, naye umusaidie baba yangu.
Amen. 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 Mm.
Unajua kwamba anatumika kazi yako kwa kufundisha.
Mm.
Unajua kufundisha haiko vyepesi.
Ndiyo.
Mungu wangu umusaidie naye.
Mm.
Ukumbuke na wengine dunia mzima wenye wanahubiri neno lako la kweli, uwajie msaada mukila inchi, mukila lugha, uwakute Baba.
Mm. Mm. Amen.
Naamini ya kuwa utatubarikia.
Mm.
Mwa njia ya mbinguni ni finyu sana, na wenye wako wanaingia ndani ni wachache.
Mm.
Uwasaidie Baba, wasaidie watoto hawa nao wenye wanasinziaka katika ibada.
Amen. Mm.
Wanapofika katika ibada wanasinzia, hawatajua kwenye wako.
Mm.
Uwakutane, uwalamushe, uwaonyeshe dalili za kuja kwako.
Amen. Amen.
Asante Mungu, asante Baba yangu, naamini ya kuwa unasikia na utatujibia sawa sawa na mapenzi yako.
Mm. Amen. Mm.
Utaenda pamoja nasi sote, kwa maana naomba mjina la Yesu Kristo, amen.
Mm. Amen.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Tutashinda na amani ya Bwana, na hadi tuonane tena kesho ikiwa ni mapenzi ya Mungu.
Amen.